Ukatiba unafundishika, wananchi wanauelewa, wasiouelewa ni viongozi na labda baadhi ya watumishi hivi. Sasa tuwafundishe hawa waelewe maana yake nini ukatiba na wanachokitaka Watanzania. Na funzo zuri kuliko lote ni funzo linalokwenda sambamba na vitendo, yaani si tu maneno. Kwa tukasema moja, tunaanzia Chama cha Mapinduzi. Dhana ya kunyoosha nchi, huu ni msemo, ni kurejesha nchi yetu. Na tunaposema nchi yetu hatuzungumzi nyumba na barabara, tunazungumzia hasa hasa viongozi wetu warudi kwenye misingi ambayo kwayo Watanzania wanapenda kuona uongozi unatolewa. Moja, ukiona Chama cha Mapinduzi kwa mfano, kwa waraka wake, wananchi walitaka maadili, waliweka sana kwenye mioyo yao. Kwenye rasimu ya Warioba wananchi walieleza vizuri sana kuhusu maadili kwenye sura ya 3. Sasa Chama cha Mapinduzi kutambua hilo, waraka wake wa kwanza tunachapa uongozi wa awamu ya 5 ni kanuni za uongozi na maadili. Yaani humu yamewekwa mambo ambayo kiongozi anapaswa kuishi na kuenenda, na hakuna mjadala. Lazima uwe mwadilifu, mwaminifu, mchapa kazi, mnyenyekevu, unachukia rushwa, unachukia ubadhirifu wa mali ya umma. Hayo ndio mambo tunawaambia viongozi, lazima muwe hivi. Na kwenye serikali tukaelekeza, hakuna mtumishi yoyote wa umma, kiongozi kwa dhamana ya juu, atakayepewa dhamana pasina ya kuapa na kusaini tamko la uadilifu kwamba yako mambo haya ukiyatenda kinyume chake, chama kimeelekeza yule alikupa hiyo dhamana ataichukua mara moja. Na ni ushahidi tosha kwamba nidhamu ya watumishi wa umma na viongozi wetu kwa kiwango kikubwa sana imekaa sawa sawa. Maana yake nini? Sasa hivi hakuna mtu utamfuata ofisini akwambie nisubiri kwanza nakula. Hakuna mtumishi utamfuata ofisini aseme ana mambo yake anafanya na sio utumishi kwa umma. Na huyo tukimbaini, haimaanishi ameisha. Huyo tukimbaini tunachukua hatua mara moja, kwa sababu ukatiba ni kutumikia watu. Kwa sababu hakuna hatubishani kabisa kuhusu utumishi wa watu kama sehemu ya ukatiba kwenye kundi wanaita tabaka tawala. Sipendi kutumia neno tawala, lakini wale wamepewa dhamana ya uongozi. Hawa tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba wanaishi sawa sawa na misingi ya ukatiba. Sasa nimalizie kwa kusema, watu wengine wakasema hapana, kwa nini amesema ananyosha nchi? Ndiyo, kwa sababu wengi wetu tumepewa dhamana kwenye vyama vyote, hatukuishi misingi hii. Sasa lazima tupate mtu mmoja, na hapo ndio unazungumziaga mfumo na mtu kinaanza kipi. Wengi kwenye mjadala wa katiba sema tunataka katiba mpya. Hata mimi na serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka katiba mpya, lakini wakati gani tunaandika katiba mpya? Tunaandika katiba mpya pale ambapo ukatiba na misingi yake, hasa hasa kwa wale wanapewa dhamana ya umaliziaji wa jambo lenyewe, nidhamu yao imenyooka. Likiwekwa mezani hakuna mtu atakuwa na makando kando ya kuzuia lisifanyike hivyo. Ukiweka mezani katiba na bado kuna watu wana akaunti nje ya nchi, wataweka hicho kifungu? Hawataweka. Lakini ukiwanyoosha na kuambia ole wako tuone una akaunti nje ya nchi, siku tunaweka kifungu hicho kwenye katiba, anakaa kimya, kifungu kinapita, hakuna ambaye ataleta usumbufu. Tunaweka kifungu pale kinasema kofia moja mtu mmoja, na yeye tushamweleza ole wako uchukue zaidi ya kofia moja, tunakufuta hiyo nyingine kama si zote, kwa sababu we mtovu wa nidhamu. Siku tunaweka kifungu hicho kwenye katiba, anakaa kimya, kifungu kinawekwa, hakina kuvutana kwa maslahi binafsi. Ndio maana hata ulipouliza wananchi, unadhani tupate katiba miaka hii mitatu, wanasema muda hautoshi. Kwenye utafiti wako twaweza, wanasema bwana, miaka 3 haitoshi hivi kumfundisha mtu ukatiba na nidhamu ya katiba, lakini wakati huo huo unatakiwa uendelee kuhakikisha kuna chakula mezani, Na nidhamu imenyooka, maadili, nidhamu yetu kwenye kuwatumikia watu, nidhamu yetu na utumishi wa kuhakikisha ya kwamba tunalinda rasilimali za watu wetu, madini yetu, na kutambua cheo sio mali ya mjomba wako, ni dhamana, na kwamba wakati mwingine viongozi wa vyama vyote ndio kikwazo. Rushwa na kushughulika na shida za watu ni mambo ya msingi kabisa ambayo tunatakiwa tukiyanyoosha haya tumemaliza kazi. Lakini tukisema tuseme weka katiba sasa hivi mezani, katiba ilikuja juzi tulishindwa. Msingi wake nini? Uelewa wa pamoja hakuna, mwafaka hakuna, maridhiano hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu hawako hivyo, na ndio maana tukakwama. Na nina uhakika katiba kwa maana ya mchakato umeahirishwa tu, ndani ya wakati mwafaka mchakato utakaporejewa upya, kila atakayeshiriki ndani, kwa maana ya wale wamepewa dhamana ya kumalizia, hakuna hata mmoja atakayeshika kitu tunaita maoni ya wananchi.